بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 8 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu al-Mulakhas al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na kitabu tahara. Tulianza kikao kilichopita babun fi bayani sifati al-wudu, babun fi bayani sifati al-wudu. Tukaeleza kwa maelezo aliyotaja al-Allama al-Fawzan namna alivyotawadha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tukafika qaul al-musannif hafidhahu Allah, قال: ولا بأس أن ينشف المتوضئ أعضاءه من ماء الوضوء بمسحه بخرقة ونحوها. ولا بأس أي أنه مباح. سما لا بأس بمعنى حكم kitendo anachokusudia kukitaja hapa ni mubah. ولا بأس أن ينشف المتوضئ أعضاءه، أن ينشف أي يجفف. Hakuna makosa kwa yule aliyetawadha, bali ni jambo mubah kufuta viungo vyake baada ya kutawadha, kufuta viungo vyake kwa kutumia kitambara au kutumia tishu ile inayotumiwa kukausha vile viungo. Mimma ilwudhu, kutokana na maji ya udhu. Bimashihi bikhirqatin wa nahwiha, kwa kuyafuta kwa kutumia kitambara na mfano wake. Wal aslu fi hadha hadithu Maimuna radhiyallahu anha, حديث يا ميمونة رضي الله عنها أنها قدمت للنبي صلى الله عليه وسلم منديلا. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa yotoka kutawadha, Maimuna radhiallahu anha akampa kitambara, na hii ni kuonyesha kuwa ilikuwa ni ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimaliza kutawadha wakimpa kitambara akifuta yale maji ya udhu. Lakini katika tukio hili faradda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-mindil, Mtume sallam akamrejeshea, hakutumia. Kwa itianuha bil mindil dalil ala anna hadha kana ada lin-nabii sallallahu alaihi wasallam. Kule kumletea kile kitambara ni dalili ya kweli jambo lilikuwa ni ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, wengine wakasema la, alikirudisha kile kitambara. Naam, yawezekana kuwa kile kitambara pengine kilikuwa na harufu hakuipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kilikuwa ni kichafu hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia. Almuhim, kama wanavyosema ulama wa usul, tukio kama hili ni hadithatu ainin la umuma laha, ni haditha, ni tukio ambalo limetokea halijulikani sababu yake. Kuna ihtimalat nyingi ndani yake. Kuna ihtimal kuwa kile kitambara pengine kilikuwa na kitu ambacho Mtume sallam hakupendelea kufuta katika mwili wake, lakini haikutokea kuwa Mtume sallam amesema kuwa ni makosa kufanya kitendo kama hiki. Kwa hivyo tukio kama hili haliwezi kuwa ni dalili ya kuwakataza watu na kusema kuwa aula asifute yale maji. La, ni jambo mubah, la ba'sa. قال: ثم اعلم أيها المسلم أنه يجب إسباغ الوضوء.
Kisha jua ewe Muislamu annahu yajibu isbagh alwudu. Ma maana isbagh alwudu? Qala wa huwa itmamuhu, kutimiza wudhu, باستكمال الأعضاء وتعميم كل عضو بالماء, kwa kukamilisha viungo, kila kiungo katika viungo ambavyo ni wajibu kuviosha katika mwili wako uwe utafikisha maji katika viungo kama vile. Wala yatruku minhu shay'an lam yusibhu alma, wala asiwache chochote katika vile viungo ambavyo ni wajibu kuviosha bila maji, bimaana lazima apitishe maji katika viungo vyote. فقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا ترك موضع ظفر على قدمه فقال له ارجع فأحسن وضوءك. وفي هذا أنه يجب تعميم العضو بالماء. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja amewacha sehemu ya kama mfano wa kucha katika mguu wake, sehemu hiyo haikupatwa na maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia irji' fa ahsin wudu'ak. Tayib, ahsin wudu'ak. Kuna ihtimal kuwa huyu bwana alikwenda akaosha ile miguu peke yake ambayo alikuwa hajakamilisha, na kuna ihtimal kuwa alirejelea udhu mwanzo mpaka mwisho, kwa kulingana na hadithi inayofuata hapa mbele. Qala an ba'dhi azwaj an-nabi sallallahu alaihi wasallam أنه رأى رجلا يصلي وفي بعض قدمه لمعة، واللمعة الموضع الذي لم يصبه الماء، إلى سيم ambayo haijapatwa na maji tu lum'a. قال وفي بعض قدمه لمعة قدر الدرهم لم يصبها الماء, na katika nyayo zake yule bwana Mtume sallam alimuona bwana mmoja yusali, na katika nyayo katika miguu wake kuna sehemu kiasi kidogo hivi ambayo haikupatwa na maji. Faamarahu an yu'ida alwudhu'a was-salah, faamarahu an yu'ida alwudhu'a liikhtilal almuwala. Sababu huyu sasa alikuwa tayari ashafanya nini? Ashaswali. Ule wakati ulikuwa ni mrefu baina ya yeye kutawadha na kuswali na kumaliza, itakuwa vile viungo vishafanya nini? Vishakauka. Kwa hiyo katika hali kama hii hakutakuwa na almuwala. Kwa sababu ya kukosekana almuwala, akamwamrisha Mtume sallam an yuida alwudhu'a was-salah, lianna as-salah la taktamilu illa biktimal at-tahara. Haiwezekani na swala yake kukamilika mpaka hiyo tahara yake imekamilika. طيب, hii hadithi na hadithi iliyopita irji' fa ahsin wudu'ak, hapa tupata faida kuwa ikiwa ule muda wa yeye kuonekana sehemu ambayo hajaiosha ni mfupi, bimaana hapajaharibika almuwala, ataanza ile sehemu ambayo hakukamilisha kutawadha kuiosha, kisha atimize udhu wake. Ama ikiwa ule muda uliopita ni mrefu ikakosekana sharti la almuwala, katika hali kama hii itabidi arudie tena wudhu upya, tarudia tena wudhu upya. وقال صلى الله عليه وسلم ويل للأعقاب من النار، وذلك لأنه قد يحصل التساهل في تعاهدهم. أعقاب ni visigino. Visigino mara nyingi mtu pengine akitawadha aweza kufanya tasahul, kusugua kwa mfano zile sehemu, kwa sababu labda pengine kwake yeye haswa akiwa mtu ana mwili mzito ni mbali, kwa hivyo atia maji tu, utakuta mara nyingi sehemu hizo hazipati nini, hazipati maji. Mtume anasema wailun lilaqab, adhabu kali juu ya visigino kutokamana na nini, na kule kutooshwa na kufikishiwa maji. Lakini hapa si aqab peke yake. Kwa mfano ikiwa mkono pia kufikisha sehemu maji pia ingia katika hii hukumu. Lakini hapa zimetajwa aqab sababu mara nyingi watu watasahal katika sehemu kama hizo.
Fala yasilu ilayhima alma, kuta maji hayafiki humo. Au tabqa fihima baqiyatun la ya'ummuha alma, au wakati mwingine hubakia sehemu katika visigino ambayo haijaenewa na yale maji yanayotawadha mtu. Fayu'adhabani binnari bisababi dhalika, huyu ataadhibiwa na moto kwa sababu hiyo. Sasa ikiwa huyu waswali akifanya kosa kama hili aadhibiwe, je yule asiyeswali? Subhanallah, adhabu yake itakuwa vipi? Huyu waswali katika wudhu amefanya tasahul, akakosea katika wudhu, hakufikisha yale maji katika visigino, ataadhibiwa kwa hilo. Je, yule ambaye haswali kamwe adhabu yake itakuwaje? Fallahu musta'an. Sallallahu alaihi wasallam. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أبو داود وغيره: إنها لا تتم صلاة أحدكم حتى يسبغ أي يتم الوضوء، حتى يسبغ الوضوء كما أمره الله. Mtume صلى الله عليه وسلم haitimii swala ya mmoja wenu mpaka atimize wudhu wake kama alivyomwamrisha Allah. Amemwamrisha vipi? Fayaghsilu wajhahu wa yadayhi ila almirfaqaini, aoshe uso wake na mikono yake mpaka kwenye visukusuku. Thumma yamsahu bira'sihi, kisha atafuta kichwa, warijlaihi na miguu yake atayaosha, ila alka'baini, mpaka kwenye majicho mawili. Angalia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja zile sehemu ambazo zimetajwa katika Quran, vile vile katika sura Al-Maida, ya alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Hizi sehemu ndio amezitaja. Jumhur ulama wametumia hadithi kuwa ni dalili ya kuwa al-madmadhatu wal-istinshaq si katika wajibat al-wudhu, bali ni katika mustahabbat. Na wale waliokwenda kuwa ni katika wajibat al-wudhu wamekwenda katika sifa ya wudhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa kila aliyetaja sifa ya wudhu wa Mtume sallam hakuacha kutaja al-madmadha wal-istinshaq. Ni masala mukhtalafun fi, si mahali pake, ama mahali pake tarefusha mazungumzo, wewe usiwache. ثم اعلم أيها المسلم أنه ليس معنى إسباغ الوضوء كثرة صب الماء. Hili jambo muhimu sana kufahamika. Jua ndugu yangu Muislamu, sio maana ya kutimiza udhu kumwaga maji mingi. Kuna watu wanapotawadha wamwaga maji mingi, sio maana yake. Bal maanahu ta'mimu al-udwi bi jarayan al-ma'i alayhi kullihi. Bali maana isbagh al-wudhu ni kueneza kile kiungo kwa kupitishia maji chote, kikaenewa na maji kile kiungo. Wa amma kathratu sabb alma, ama wingi wa kumwaga maji, fahadha israfun manhiyun anhu, hiki kitendo kinaitwa israf na kimekatazwa. Israf ni kitendo ambacho kimekatazwa. Bal qad yukthiru sabb alma wala yatatahharu at-taharata alwajiba, bali huenda mtu akakithirisha kumwaga maji, akamwaga maji mengi, lakini kumbe hakutawadha, maji tu amemwaga, lakini tahara yake haijatimia, hajatawadha ile tahara ya wajibu. وإذا حصل إسباغ الوضوء مع تقليل الماء فهذا هو المشروع. Na ikiwa itapatikana kutimiza udhu pamoja na uchache wa maji yaliyotumika, basi hili ndio jambo ambalo limeamrishwa kisheria, ndio lilivyoamrishwa. Kwa sio kuwa ukimwaga maji mingi basi wewe ndio udhu wako umekamilika, si maana yake. Yawezekana kuwa umemwaga maji mingi wewe na ukamaliza kumwaga maji, lakini haisabiki kuwa umetawadha, ukawa umekosea katika udhu wako. Na hii mara nyingi yatokea hasa katika ili jambo lilotajwa katika hadithi wailul aqabi minan nar. Watu wengine kwa sababu ya uzito wa miili yao, kwa sababu hawezi kuinama, utaona afungua maji mingi kisha apitisha mguu wake kwenye yale maji bila ya kusugua, kisha autoa kwa kuwa tayari sasa kafanya nini, ashaosha. Ikiwa yale maji yatafika kila mahali kweli, itakuwa yatosheleza. Lakini sasa una uhakika gani? Yawezekana ukamwaga maji mingi Na kuna sehemu katika mguu usifanye nini? Zisipate maji. Sehemu katika udhu zisipate maji. Na hapa ni hatari. Kwa sio wingi wa kutumia maji ndio kutawadha sawa sawa. Kuna watu wengine hujimwagia maji mengi, lakini ukiangalia udhu wake bado haujatimia. Hata ule udhu wa wajibu haujatimia. قال فقد ثبت في الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ بالمد. Mtume sallam alikuwa akitawadha kwa mud, ni mikono miwili ikikusanya pamoja kutoka takriban tuweza kusema nusu lita, takriban nusu lita mud. Nasema wayaghtasilu bisa'i, na saa ni ngapi? Ni arba'ati amdad. Kwa hivyo itakuwa takriban ni lita mbili takriban. Mtume salama yuoga janaba kwa lita mbili peke yake. Ila khamsati amdad, bimaana takriban lita mbili na robo, lita mbili na nusu. Mtume sallam yuoga janaba. Na hii ilikuwa yamtosheleza Mtume sallam. Na hii hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma alipoisema, alisema mmoja katika wale waliokuwa wamekaa pale, la yakfini dhalika, mimi hainitoshelezi. Ibn Abbas akamwambia laqad kafa man huwa khairun mink, ilijaa hii kiasi hiki kilimtosheleza yule aliyembora kuliko yeye, akamtosheleza. Tayib, ikiwa maji ni kutoka katika mfereji, kwa kweli ni ngumu sana kuweza kuyapima namna hiyo. Basi mtu atoe yale maji kwa kadri ya vile anavyohitaji katika kutawadha kwake au kuoga kwake, asifungue kupita mipaka. So kuna watu fungua kupita mipaka. Kwa hivyo ile ule mfereji ufungue kiasi ambacho watumia yale maji atakao kutosha, sababu ni ngumu sasa katika mfereji kupima yale maji yasimwagike mingi, isipokuwa waweza kufungua kiasi kidogo tu ambacho kitakutosheleza wewe kutawadha bila ya kufanya israfu. قال ونهى صلى الله عليه وسلم عن الإسراف في الماء فقد مر صلى الله عليه وسلم بسعد وهو يتوضأ. نمتوم سلام amekataza israf katika maji, lipita akampata Saad radhiyallahu anhu yatawadha, faqala ma hadha as-sarf, mbona hii israf ya nini? Faqala afi alwudu'i israfun ya Rasulullah, kwani kwenye wudhu pia kuna israf? Faqala na'am walau kunta ala nahrin jarin, hata ukiwa katika yani mto unaopita pia usifanye israf, hata ukiwa katika mto. Rawahu Ahmad ibn Majah wa lahu shawahid. والصرف ضد القصد. Israf bila shaka ni kinyume cha kati na kati, kupita mipaka. وأخبر صلى الله عليه وسلم أنه يكون في أمته من يتعدى في الطهور، وقال إن للوضوء شيطانا يقال له الولهان فاتقوا وسواس الماء. والحديث هذا ضعيف. Mtume صلى الله عليه وسلم ni kweli alitoa habari kuwa anna fi ummatihi man yataadda fi at-tahur, kuna watu watapita mipaka katika jambo la nini, la udhu. Kwa mfano ukiosha zaidi ya mara tatu utakuwa mfano nini, umepita mipaka. Taibi, ikimjilia mtu shaka, je, nimeosha mara tatu ama mara mbili, afanyeje? Niwahi kutaja masala, mkumbuka? Taibi, hukumu yake itakuwa nini ikiwa mtu naam
Jengee chini yake
atajengea chini yake, yani yabni ala al-aqal huwa al-yaqin, kwa hivyo aongeze moja.
alikuwa anatosheleza,
Kwa sasa hajui ni mara mbili ama tatu,
toshelezeke kwamba ni mara mbili,
atosheleke ni mara mbili.
ajengee kwamba ni mara tatu,
Yaqeen hapa sasa nini, mara mbili ama mara tatu?
yeye atosheleke na yakini kwamba ni mara tatu.
Yaqeen katika hali kama hii itakuwa ni akthar, si aqal, katika udhu peke yake. Yabni ala al-yaqin wa huwa al-akthar. Kwa nini? Kwa sababu man zada ala thalath faqad ta'adda wa dhalama, kama ilivyo katika riwaya nyingine, wa dhalama. Kwa hiyo nini uingie katika jambo ambalo wakati udhu yatosheleza, hata ukifanya mara mbili mbili au mara moja yatosheleza katika udhu. Kwa hivyo pale pale ulipofika usiongeze, yatosha. Yaqini kwako hapa itakuwa nini? Ni juu, si chini. Sawa, kwa hivyo itakuwa ni mara tatu, usiongeze zaidi. Taib, na ni kweli mtu kutumia maji mingi yampelekea mtu kuwa na Ugonjwa wa wasiwasi kama tutakavyoona mbele. Qala wasarafu fi sabbi alma ma'a annahu yudayyi'u alma'a min ghairi faida yuqi'u fi mafasid ukhra. Sheikh Al-Fawzan asema na israf katika kumwaga maji pamoja na kuwa ni kupoteza maji bila ya faida, pia ndani yake hukuingiza katika mafasid mengine, mambo mengine mabaya pia yatakupata na mafsada. Minha annahu qad ya'tamidu ala kathrati al-ma' fala yata'ahadu wusul al-ma'i ila a'dha'ihi فربما تبقى بقية لم يصلها الماء ولا يدري عنها فيبقى وضوءه ناقصا فيصلي بغير طهارة. Na hii ni kama tulivyotaja, wakati mwingine mtu akizoea kutumia maji mingi huenda akategemea ule wingi wa maji kuwa umemtosheleza katika udhu wake. Bimaana kama kwa mfano mtu amefungua maji kwa nguvu mfereji, ukawa watu wa maji mingi, akapitisha mguu wake chini, akapitisha na mguu wake pesa, haiwezekani maji mingi namna hii na mimi sijafikisha haya maji katika mguu wangu wote, na pale ndio anapoingia katika kuacha sehemu. Mafahamu sio? Kwa hivyo kad ya'tamidu ala kathrati alma, huenda akategemea ule wingi wa maji, fala yataahadu usul alma'i ila a'dha'i, ukamwona hajishughulishi na kusugua kwa mfano kile kiungo ili ahakikishe yale maji yamefika katika kila sehemu ya kiungo chake. Farubama tabqa baqiyatun lam yasilha alma, huenda ikabakia sehemu imebakia haikufikiwa na maji, wala yadri anha, na hajui kwa nini, kwa sababu ametegemea ule wingi wa yale maji yaliyomwaga. Fayabqa wudhuuhu naqisan, na hapa itabakia udhu wake una upungufu. Fayusalli bighairi tahara, wasali bila tahara. Hii ni mafsada. Wa minha alkhawfu alayhi min alghuluwi fi alibada, mtu kama huyu tumuogopea kupita mipaka na kutupa mipaka katika ibada. Fa inna alwudhu'a ibadatun, wudhu ni ibada, wal ibadatu idha dakhalaha alghuluw fasadat, na ibada ikiingia ndani yake ghulu itaharibika. Mtu asifanye ghulu, sababu wudhu ni ibada. Kuna watu akiingia sehemu ya wudhu aweza kutawadha mpaka salatu jamaa ikaishi, na pengine ameingia katika adhana, atawadha, aingia na wasiwasi, bado kiungo fulani, arudi, anza tena, bado kiungo fulani, arudi, anza tena. Kuna wengine hawezi kutawadha paka angaliwe tena, mkali kweli kweli, niangalie wewe, usipomwangalia wewe akasirika. Kuna wengine mpaka akiswali akimaliza rakaa moja, wallahi alazim, mweka mtu pale ubavuni asema moja kweli, kisha iwaswali akipiga pili mbili, yule mtu aseme tena, asiposema yuo mkali kweli kweli. Akifika rakaa tatu tatu, akifika nne hiyo ya mwisho, basi waketi watu wa salamu, ndio yajua hapa mimi swala yangu imetimia. Asiposimama mtu aweza siswali pale, ama ataikariri ile swala yake aikariri. Kuna mambo mengine mtu yuyapuuza, shetani ndio yuingia pale yokutia wasiwasi kweli kweli. Ista'idh billah na uendelee, fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ni katika taklifu kupita mipaka, na wengine wanampaka madaftari. Ikhwani, wallahi nyinyi mweza kuona, yani haya ninayozungumza ni kweli, najua watu wafanye hivi. Haswa waweza kupata kina mama nyumbani, ana daftari lake, aandika tarehe, salatul fajr na swali rakaa mbili, aliyeniangalia ni fulani, anahakikisha mimi naswali sawa sawa, kisha iweka ya kwanza. Swala ya pili pia iandika dhuhuri, nimeswali rakaa nne, mtu fulani alikuwa yuaniangalia akahakikisha ninaswali nne. Yani wasiwasi kupita mipaka. Wako watu wapata maradhi kama haya, na maradhi kama haya yatokamana na mtu kufanya ghulu, kupita mipaka, sababu ibada haitaki mtu apite mipaka. Kama hii ibada ya wudhu, la tatajawaz alhad, ukapita mipaka mpaka ukajitia maradhi ya wasiwasi. ومنها أنه قد يحدث له الوسواس في الطهارة بسبب الإسراف في صب الماء. Angalia ukiwa na israf katika kumwaga maji. Kwa mfano wewe umezoea kutawadha kwa lita 5. Lita 5 mtu atawadha. Fungua maji sawa sawa ile nikimaliza, lau kama kungekuwa debe pale la lita 5 lingejaa pale. Kwa mfano mtu kama huyu, iwe siku hakuna maji amepata kikopo, atatawadha vipi?
Bila shaka akitawadha ataingiwa na nini? Na wasiwasi kuwa pengine sikutawadha kisawasawa, kwa sababu yeye ashazoea kumwaga maji mingi. Kwa kule kumwaga maji mingi kuweza kumpelekea mtu kupata maradhi ya nini? Maradhi ya wasiwasi. Kwa hiyo haya ni mafasid ambayo yaweza kupatikana katika jambo hili. Wal khairu kulluhu fil iqtida'i bir rasul sallallahu alayhi wasallam wa sharru al umuri muhdathatuha wafaqa Allahu al jami' lima yuhibbuhu wa yarda. Khair yote iko katika kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo ya shari ni uzushi katika dini, mambo ya shari. Wafaqa Allahu al-jami' lima yuhibbuhu wa yardahu. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. Mimi sehemu chini mtaisoma tu ni dua na nini, na shida sidhani kama kuna haja ya kui. فعليك أيها المسلم بالحرص على أن يكون وضوءك وجميع عباداتك على الوجه المشروع من غير إفراط ولا تفريط، فكلا طرفي قصد الأمور ذميم، وخير الأمور أوسطها، والمتساهل في العبادة ينتقصها، والغالي فيها يزيد عليها ما ليس منها، والمستن فيها بسنة الرسول صلى الله عليه وسلم هو الذي يوفيها حقا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل إن شاء الله. Kinachofuata باب في أحكام المسح على الخفين وغيرهما من الحوائل. Sawa إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.